Elizabeth Kabuth aliponea chupuchupu kwa kuchelewa kuabiri ndege iliyoua watu 157 wakiwemo Wakenya 36 nchini Ethiopia. Kabuth anaeleza jinsi mlango wa msalani ulikwama kufunguka kwa dakika 6 tu na ikawa ndiyo neema ya kuwa hai leo.
Kufikia sasa Elizabeth Kabuth hajaamini yaliyotokea na anapokumbuka anashindwa kujizuia machozi ya huzuni, kwani kwake ni kama ndoto.
But just before we got to the boarding gate, I had this funny feeling in my tummy, and I thought that it wouldn't be proper for me to get onto the flight without really getting to understand what was wrong with me.
Concentrate on one side. We balance, and do it so well. Also want to tell our colleagues get supported in many ways.
So I told the three girlfriends to wait for me as I went to the restroom that was just adjacent to the boarding gate.
There are some very close to the department who this tragic death of Jane.
And they were all laughing at me and me.
We see it's 51 seater bus for those who will be attending burial, though I've seen the list in the office.
So when I arrived at the boarding gate, I showed the flight attendant my boarding pass, which was flight 304. And I asked him if it was possible for him to change it for me so I could use this flight 302.
But just let's work with that list to enable members attend burial, which is very important on Tuesday.
But then he looked at me and told me, "No, ma'am, I will not allow you to board this plane."
So I believe Nyang'au is doing something.
I could see Dr. Grace Kariuki, and she was beckoning me and she was telling me, "Please, hurry up, hurry up."
Mama huyu wa watoto wanne na mfanyikazi katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi anasema ameshindwa kuwasahau marafiki zake waliomuaga kwenye uwanja wa ndege jijini Addis Ababa, Ethiopia.
It was the darkest moment in my life because I kept on thinking I was with these four friends of mine and you mean they are already dead?
Leo amehudhuria misa ya wafu ya aliyekuwa mfanyikazi mwenzake Jane Njeri Kamau aliyeangamia kwenye ajali hiyo ya ndege. Ibada kama hiyo pia imeandaliwa eneo la Kiamaina, Bahati, kaunti ya Nakuru, kwa familia ya Karanja na Njoroge iliyopoteza jamaa watano kwenye ajali hiyo. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.